Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea au yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti zinazoenea sasa hivi mitandaoni au nchini ni kwamba hatimaye Chadema yashinda kesi mahakamani leo. Furaha imerudi Chadema baada ya mahakama kuu leo kutoa uamuzi huu mzito jioni hii. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikupashe ripoti hii kwa kina na kwa undani zaidi. Katika uamuzi ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa kisiasa wa Chadema, Mahakama Kuu ya Tanzania jioni hii iliyoketi kanda Manyara imebatilisha rasmi amri iliyotolewa na msajili wa vyamaVyaSiasa iliyozuia ruzuku ya umma kwa chama kikuu cha upinzani cha Chadema. Uamuzi huo huo ulitengua tamko la awali la msajili lililokataa kuwatambua viongozi wa juu wa chama hicho akiwemo katibu mkuu, manaibu katibu na wajumbe watano wa kamati kuu ambao walithibitishwa na Baraza la Taifa la chama mapema mwaka huu. Uamuzi huu umeleta msukosuko mkubwa katika mazingira ya kisiasa ya Tanzania. Ruzuku za chama si rasilimali fedha tu, wao ndio uti wa mgongo wa shughuli za kisiasa zinazoshughulikia kazi za utawala, mawasiliano, usaidizi wa wagombea na elimu ya uraia. Kwa vyama vya upinzani haswa, mara nyingi ndio njia ya maisha inayowezesha ushindani wa maana dhidi ya taasisi tawala. Uamuzi wa awali wa msajili kufungia ruzuku ya Chadema na kudharau uongozi wake ulionekana kuwa ni hatua ambayo sio tu kwamba ilidumaza shughuli za kila siku za chama hicho cha upinzani, bali pia kutilia shaka moja kwa moja uhalali wa wateule wake. Uamuzi wa leo wa Mahakama Kuu kwa hivyo umepokewa kama hatua ya mabadiliko na ushindi mkubwa kwa Chadema. Katika majukwaa yake rasmi, Chadema ilithibitisha kupokea uamuzi huo na kueleza matokeo hayo kuwa ni ushindi mkubwa sio tu kwa chama chenyewe bali pia kwa mwelekeo mpana wa demokrasia nchini. Katika taarifa yao, chama hicho kilisisitiza kuwa kupigwa marufuku kwa ruzuku na kukataa kuwatambua viongozi wake waliochaguliwa kumesababisha tishio kubwa kwa vyama vingi vya kisiasa, uhuru wa vyama na haki ya kiraia kuwa na uwakilishi unaowajibika. Kwa kurejesha mtiririko wa ruzuku na kuthibitisha kutambuliwa kwa uongozi wake, Mahakama Kuu imefungua kwa ufanisi mkwamo wa kisiasa ambao ulikuwa umedumu na kuipeleka nyuma kwa miezi kadhaa chama hicho cha Chadema. Katika kipindi chote cha mzozo huu kumekuwa na mijadala mikali katika anga ya kisiasa, huku wachambuzi wa kisiasa, wafuasi wa vyama na wananchi wa kawaida wakihoji sababu za hatua za msajili. Wachambuzi wengi waliona kwamba agizo hilo lilibeba sura za kisiasa badala ya kuwa swala la utaratibu wa kisheria. Hii ilizidisha hofu kwamba uhuru wa kisiasa ulikuwa unabanwa kwa njia ambazo zilidhoofisha mfumo wa kidemokrasia. Uamuzi wa Mahakama Kuu kwa hivyo unafasiriwa kama uthibitisho tena kwamba mahakama inasalia kuwa msingi wa haki na usawa katika nyanja ya kisiasa, ikifanya kazi kama uwiano muhimu wa mamlaka ya utawala. Wasomi wa sheria tayari wamepima uzito, wakieleza uamuzi huo kama ukumbusho muhimu kwamba taratibu za kisheria lazima zizingatiwe bila maelewano. Wanadai kuwa hakuna mamlaka yoyote ambayo inapaswa kutumia vibaya mamlaka yake kwa njia ambayo inaingilia utendaji wa kikatiba wa chama cha kisiasa. Kwa kutupilia mbali amri ya msajili, mahakama imetuma ujumbe mzito kuhusu mipaka ya mamlaka ya utawala na umuhimu wa kuheshimu michakato ya ndani ya kidemokrasia ya mashirika ya kisiasa. Uamuzi huu unafungua sura mpya katika majadiliano kuhusu jukumu la mahakama katika kulinda kanuni za kidemokrasia na haki za kisiasa nchini Tanzania. Athari zake zinakwenda mbali zaidi ya Chadema. Vyama vingine vya siasa sasa vinatarajiwa kupata somo kutokana na kipindi hiki kigumu cha Chadema, hasa kuhusiana na jinsi wanavyoshirikiana na vyombo vya udhibiti. Kwa Chadema yenyewe, uamuzi huo ni fursa muhimu ya kurejea katika majukumu yake ya msingi, kutetea mageuzi ya kisiasa, kuhamasisha wafuasi na kujiandaa kwa ajili ya mashindano yajayo ya uchaguzi bila kivuli cha vikwazo vya kisheria na kifedha ambavyo vimekuwa vikielemea kwa miezi kadhaa. Kwa mtazamo wa kisiasa, uamuzi huo unaleta maisha mapya kwa upinzani, inarejesha uwezo wa chama na kuimarisha nafasi yake kama mhusika mkuu katika mchakato wa demokrasia ya Tanzania. Mtazamaji, kwa miezi kadhaa kumekuwa na sintofahamu kuhusu iwapo Chadema inaweza kuendeleza shughuli zake licha matatizo ya kifedha na maswali ya uhalali. Sasa kwa uamuzi wa mahakama huu wa leo, chama hicho sio tu kinarejesha msimamo wake bali pia kinaimarisha simulizi yake kwamba utawala wa sheria unaweza kulinda uhuru wa kisiasa hata wakati wa migogoro mikubwa ya kitaasisi. Tanzania inapochukua matokeo ya uamuzi huu, hukumu ya mahakama kuu inasimama kama zaidi ya marekebisho ya kisheria, ni hatua ya kisiasa, inasisitiza jukumu la mahakama katika kuhifadhi usawa kati ya mamlaka za udhibiti na watendaji wa kisiasa, kuhakikisha kwamba demokrasia inasalia kanuni ya kinadharia tu bali ukweli halisi. Kwa raia, uamuzi huo unatoa hakikisho kwamba mfumo wa mahakama unaweza kutenda kwa uhuru ili kutetea haki hata wakati mivutano ya kisiasa.
Iko juu inaonyesha kwamba taasisi ni muhimu na kwamba kutopendelea kwao kunaweza kurejesha imani katika utawala wa kidemokrasia. Kwa Chadema ni alama ya mwisho wa kipindi cha sintofahamu ya kitaasisi na mwanzo wa kujihusisha upya kisiasa. Kwa vyama vingine vya siasa ni ishara ya kuheshimu utaratibu unaostahili na kujiandaa kwa changamoto zijazo ndani ya mfumo wa sheria. Uamuzi huo pia unaweka msingi wa mijadala mipana kuhusu nafasi ya vyama vya siasa katika mustakabali wa Tanzania. Iwapo ruzuku na utambuzi wa uongozi unaweza kulindwa dhidi ya kuingiliwa kiholela, basi vyama vya upinzani vinaweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na wananchi wanaweza kuamini kwamba kura na sauti zao hazifanywi kuwa na maana na vikwazo vya utawala. Hatimaye kesi hii haihusu tu chama kimoja cha upinzani au amri ya msajili mmoja kutoka chama hicho. Inahusu afya ya demokrasia ya Tanzania, uhuru wa taasisi zake na uimara wa mfumo wake wa kisiasa. Mahakama Kuu kwa kweli imesawazisha mizani kuhakikisha kwamba ushindani wa kisiasa unasalia kuwa wa haki, wazi na kuaminika. Mustakabali wa siasa za Tanzania sasa utachagizwa kwa kiasi fulani na uamuzi huu ambao unaweza kuja kuonekana kuwa alama katika mapambano yanayoendelea ya kulinda demokrasia na kuzingatia haki za raia. Zaidi ya matokeo yake ya mara moja, uamuzi huu una uwezekano wa kurejea katika nyanja ya siasa ya Tanzania kwa miaka mingi ijayo. Inadhihirisha kwamba taasisi za kidemokrasia si ishara tu, wanabeba mamlaka ya kuingilia kati kwa uthabiti wakati haki inatishiwa. Kwa kusimama kidete kupinga udhalilishaji wa kiutawala, Mahakama Kuu imewapa wananchi sababu ya kuamini kwamba kanuni zilizowekwa katika katiba ni zaidi ya maneno ya karatasi, ni haki zinazotekelezeka ambazo zinaweza kuchagiza ukweli wa kisiasa. Kwa Chadema, uamuzi huo unavuta nguvu mpya kwa chama ambacho mara nyingi kimekuwa mstari wa mbele katika mapambano ya kidemokrasia ya nchi hii ya Tanzania. Kurejeshwa kwa ruzuku na kutambuliwa kwa uongozi wake hutoa sio tu unafuu wa kifedha, lakini pia udhibitisho wa maadili. Ina maana kwamba wafuasi wake ambao wengi wao walikuwa na hofu ya mmomonyoko wa sauti zao za kisiasa wanaweza kwa mara nyingine tena kushiriki katika siasa kwa imani mpya. Hisia hiyo ya uhalali ni muhimu sana katika mazingira ambayo ushindani wa kisiasa hutegemei rasilimali tu, bali pia uaminifu kati ya viongozi na wafuasi wao.
Uyo
Wakati huu pia unazungumzia udhabiti wa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini Tanzania.
Kurejeshwa.
Tangu kwa siasa za vyama vingi katika miaka ya 1990, uhusiano kati ya taasisi za serikali na vyama vya upinzani umekuwa tete. Vipindi vya uwazi mara nyingi hupishana na wakati wa mvutano. Mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako upande wa comment section kuhusiana na ripoti hizi za ushindi mkubwa mahakamani kwa chama ambacho kinaongozwa na TunduLissu cha Chadema. Vile vile mtazamaji, na kukumbusha kubonyeza alama ya like chini ya video hii, kisha ubonyeze neno subscribe na alama ya kengele. Iwapo utafanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupokea ujumbe kupitia simu yako kila wakati habari mpya kuhusiana na masuala ya kisiasa humu nchini zitaweza kuchipuka au kujiri. Vile vile mtazamaji, itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Mtazamaji, nibonyezee kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika video yetu mpya kuhusiana na taarifa hizi kwa undani na kwa kina zaidi.